Kwa sababu katika eneo hili ninasema kupanua kwenda katika mikoa ile saba, tulikuwa na mikoa ambayo ina changamoto kubwa, mikoa ya kanda ya Ziwa, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Mwanza ilikuwa na changamoto kubwa ya kuingia katika mfumo, lakini leo hii tumetengeneza success story katika mikoa hiyo. Ukienda Simiyu, naomba nimpongeze mkuu wa mkoa wa Simiyu, amefanya kazi kubwa, mkuu wa mkoa wa Shinyanga na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Maeneo haya yalikuwa ni changamoto kubwa, lakini unaona kwamba sasa hali imeenda vizuri. Mkoa wa Kagera ambao ilikuwa changamoto kubwa katika zao la Kagera, zao la kahawa, tumepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo katika msimu huu maana tutaenda ku scale up, tutaenda kutanua programu hii, mfumo huu katika maeneo yale mikoa mingine ambayo bado mfumo huu haijaanza kufanya kazi. Eneo lingine, upanuzi wa matumizi ya meneja dhamana. Ninaelekeza bodi kukamilisha kwa haraka mchakato wa kupata ithibati ya Benki Kuu kuhusu mwongozo utakaosimamia utendaji wa meneja dhamana ili uanze kutumika mara moja na kuondoa changamoto ya hasara ambazo baadhi ya taasisi za kifedha zimekuwa zikikutana nazo. Hatua hii itaendelea kupanua matumizi ya meneja dhamana hususan katika biashara ya nafaka ili kuchochea usindikaji wa mazao, kuongeza thamani na hivyo kuimarisha ajira katika maeneo ya vijijini. Ndugu wanahabari, eneo lingine ni kuendelea na kuhamasisha uhamasishaji wa bidhaa mpya ambazo zinatumia mifumo kikamilifu, ambao hazijatumia mifumo kikamilifu. Sasa mwaka huu tumesema kwamba tuna mazao yale 14. Sasa maana yake sasa hivi tutaenda katika maeneo ambayo ama zile bidhaa ziko katika mfumo lakini bado hatujatumia kikamilifu, na wakati mwingine kupata bidhaa mpya ambazo zitaingia katika mfumo. Katika jitihada za kuboresha biashara ya mazao mapya na yale ambayo yanatumia mfumo kikamilifu, hayajatumia mfumo kikamilifu kama vile kahawa katika mkoa wa Kagera, wizara inalenga kurasimisha mfumo wa kahawa katika maeneo mengine yenye mazingira yanayofanana na Kagera. Hatua hii itaambatana na matumizi ya uendeshaji wa ghala au meneja dhamana katika ghala hizo ili kuongeza usalama wa bidhaa, kuhakikisha ubora na kurahisisha uwekezaji wa pamoja, uwekaji wa 24 2025 na kuanza kwa msimu mpya wa 2025 2026 kwa kipindi cha Februari 2025 hadi Januari 2026. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mfumo wetu, mbariki. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wa Tanzania na sekta mbalimbali za uzalishaji nchini Tanzania zipate mafanikio makubwa kupitia swala zima ya stakabadhi ya ghala. Kwa hatua hii natangaza sasa ili kuongeza ufanisi wa biashara ya mazao. Kama nilivyosema ni kwamba mahitaji ya ghala ni muhimu sana, swala la teknolojia ni muhimu sana. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunapata mafanikio makubwa. Matumaini yangu mazidi kuwa na tija kwa wakulima, wafanya biashara na uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Nitoe rai kwa wadau wote kuendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha mfumo huu, hususan kwa wale ya bodi ya usimamizi wa ghala itaendelea kushirikiana na wadau wengine kufanya kazi kwa bidii ili kuimarisha, ambao mmeipa nafasi kubwa kwa kuimarisha biashara ya mazao na kuhakikisha kuwa wakulima wetu wananufaika zaidi kwa jasho lao. Hakika kama nilivyosema, ya biashara katika upande wa mazao ya kilimo. Vile vile napenda kuwashukuru kwa dhati wakulima, wafanyabiashara, AMCOS kwa kujitokeza na kushiriki katika mkutano huu wa hitimisho la msimu wa biashara ya bidhaa ya kilimo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Hakika wanahabari, tunajivunia sana kwenu. Mmekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha nahabarisha umma, tunashirikiana vizuri na serikali na hasa Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Nawashukuru sana kuhakikisha kwamba msimu huu sasa tunamaliza wa biashara ya mazao ya kilimo kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala 2024/25. Niwashukuru sana. Ushiriki wenu ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia walaji. Wananchi 19 kwa pamoja ilikuwa imepata shilingi bilioni 673.9. Ndugu wanahabari, aidha katika msimu 2024/25 jumla ya bidhaa 14 zilizouzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala. Mazao hayo kama nilivyosema, korosho na mazao yale mengine ambayo niliyataja pale awali. Zao la korosho liliendelea kuongoza kuwa bidhaa iliyokusanywa na kuuzwa kwa wingi. Kwa hiyo katika yale mazao 14, zao la korosho ndio lilikuwa kinara, ambayo ikiwakilisha asilimia 50 ya mazao yote ikilinganishwa na mwenendo wa mfumo tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo katika yale mazao 14, zao la korosho karibu limechukua half ya eneo hilo, karibu ni asilimia 50. Uwiano wa korosho na bidhaa nyingine umeonyesha upanuzi wa mfumo, kwani awali korosho ilikuwa ikichangia asilimia 90. Zamani mfumo huu ulipoanza ni zao moja tu la korosho ndio lilikuwa linachukua nafasi kubwa, karibu asilimia 90. Kwa hiyo unaona sasa korosho karibu ni asilimia 50, maana kuna mazao mengine nao yalikuja kushiriki katika swala zima la mfumo. Hali kadhalika mazao mengine yaliyoingizwa kwa wingi ni pamoja na zao la ufuta ambao ni asilimia 18, mbaazi asilimia 12 na kahawa asilimia 12. Huku mazao mengine yaliyosaliwa yakiwemo nafaka, jamii ya kunde, chai na kakao yalichangia Jumla ya 7%. Ndugu wanahabari, katika kipindi hichi tuseme kwamba kipindi hichi 24 2025 changamoto mbalimbali zijitokeza ambazo wizara kupitia bodi ya usimamizi wa stakabadhi ya ghala kwa kushirikiana na taasisi na wadau husika zilitatua kwa ufanisi ili kuhakikisha biashara inaendelea vizuri hadi kukamilika kwa msimu. Kwa hiyo changamoto ilijitokeza, lakini tushukuru sana wizara, bodi pamoja na taasisi, wadau wote tulishirikiana vizuri kuhakikisha tunatatua changamoto mpaka msimu umekamilika. Hata hivyo, licha ya mafanikio hayo, ziko changamoto za kiutendaji zilizoripotiwa pia kwenye vyombo vya habari ambazo ningependa nizitolee hapa, nizungumze hapa kidogo. Nakumbuka wakati kuna taarifa mbalimbali, watu wengine wakilalamika. Hizi ni baadhi ya mambo, changamoto kipindi hichi ilijitokeza. Lakini maana yake nini? Miongoni mwa mafanikio lazima kutakuwa na changamoto ambazo zile sasa zinaimarisha kuona jinsi gani wakati mwingine unaokuja tuweze kuzifanyia kazi vizuri, kuhakikisha kama tunafanya vizuri. Kutokea kwa upinzani mkubwa dhidi ya mfumo wa stakabadhi ya ghala katika maeneo ya Singida kwa zao la dengu na Manyara kwa zao la mbaazi katika msimu wa mwaka 2024/25. Upinzani huu ulitokana na uelewa mdogo wa mfumo, hususan miongoni mwa wanunuzi wa mazao vijijini ambao walihisi kuwa utekelezaji wake ungepunguza fursa za biashara. Tunafahamu kwamba kuna wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara hizi siku zote. Kwa sababu kuanza kwa mfumo huu imeonekana kwamba ni threat. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto hiyo kubwa ambayo imejitokeza katika mikoa hiyo miwili, Singida ikiwa dengu, lakini Manyara ikiwa swala zima la mbaazi. Jitihada mbalimbali zilifanyika na wadau wote kuchukua hatua stahiki. Kuchukua fursa hii kuwashukuru, nachukua fursa hii kuwashukuru wadau wote ikiwa pamoja na serikali za mikoa ya Singida na Manyara pamoja na bodi ya usimamizi wa stakabadhi ya ghala kwa kushirikiana na mamlaka usimamizi wa nafaka na mazao mchanganyiko pamoja na tume ya maendeleo ya ushirika kwa kazi kubwa walioifanya ya kutatua changamoto hizi. Pia changamoto nyingine ni ucheleweshaji wa malipo kwa baadhi ya wakulima ilijitokeza hasa katika eneo la Masasi chini ya chama kikuu cha ushirika MAMCU Limited, ambapo tatizo hilo lilihusiana na zaidi na changamoto za utendaji wa ndani ya chama hicho. Hata hivyo, changamoto hii ilipatiwa ufumbuzi mara moja na kuondoa sintofahamu iliyojitokeza. Kwa hiyo hii katika kile chama ndani yake katika swala zima la kiutendaji ndio ilitokea changamoto, lakini tunashukuru kwamba jambo hili lilifanywa kazi na kuweza kutatuliwa. Aidha, kutokana na uzalishaji mkubwa wa korosho msimu huu pamoja na changamoto za mvua na nafasi ndogo katika vituo vya AMCOS, sehemu ya korosho katika eneo la Nanyamba ililazimika kuhifadhiwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona kwamba uzalishaji umeongezeka na mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ametoa pembejeo za kutosha, watu wamezalisha zaidi. Kwa hiyo kukawa na changamoto ya hasa sehemu ya kuhifadhia katika sehemu ya Nanyamba. Hali hii ilisababisha ucheleweshaji katika mtiririko wa biashara na kuhatarisha ubora wa mazao kwa kiwango fulani. Hata hivyo, ofisi ya mkoa wa Mtwara pamoja na bodi ya stakabadhi ya ghala kwa kushirikiana na bodi ya korosho na vyama vikuu vya AMCOS na TANECU waliweza kutafuta mbadala wa ghala za kuhifadhia mazao katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara na hivyo kuondoa tafrani iliyojitokeza. Ndugu wanahabari, eneo lingine ni uhitaji mkubwa wa ghala za kuhifadhia mazao. Kama ninavyofahamu, kutokana na jitihada ya serikali ambayo ya kuboresha mazingira ya biashara, kuongeza pembejeo na kuimarisha usimamizi wa uzalishaji, kiwango cha uzalishaji wa mazao nchini kimeongezeka kwa kiasi kubwa, hususan kwenye zao la korosho, ufuta na mbaazi. Ongezeko hili limeongeza mahitaji ya maghala bora ya kisasa kwa ajili ya kuhifadhia mazao hayo. Ili kufanikisha kwa dhati au kuondoa tatizo hili, serikali inahimiza wadau wote hususan sekta binafsi, halmashauri za miji na manispaa kuweza kuweka mikakati ya ujenzi wa maghala ya kisasa katika maeneo yanayotekeleza mfumo wa stakabadhi ya ghala. Uwekezaji huu si utachangia fursa iliyopo, bali utasaidia kutatua changamoto ya uhifadhi wa mazao, kuongeza ufanisi katika mfumo mzima wa biashara na mazao hapa nchini. Kwa hiyo eneo hili ni kwamba uzalishaji umeongezeka. Kwa hiyo sasa tunaomba fursa, tunaomba wadau watumie fursa hii. Katika hili ni washukuru wananchi mbalimbali. Ukienda katika mkoa kwa mfano wa Mtwara, unaona watu wamewekeza maghala mengine binafsi. Mkoa wa Ruvuma unaona watu wamejenga maghala. Hii ni faraja kubwa. Lakini halmashauri mbalimbali, kwa mfano ukienda halmashauri ya Ruangwa utaona maghala yamejengwa kwa pesa za halmashauri. Hii ni fursa kwa halmashauri zetu sasa, kwa sababu sasa mahitaji ya maghala yamekuwa makubwa na maghala ni biashara. Tutumie fursa hii katika swala zima kujengea kipato, lakini kuhakikisha tunapata mazao kwa bora, tutengeneze maghala ambayo ni sehemu ya biashara, ambapo mwisho wa siku ni kwamba bodi ya stakabadhi ya ghala inatoa leseni kwa ajili ya uhifadhi wa maghala hayo. Lakini jambo lingine ilikuwa ni malalamiko kuhusu miongozo na viwango. Kutokana na upanuzi wa mfumo wa stakabadhi ya ghala na ongezeko la bidhaa zinazouzwa kupitia mfumo huu, changamoto mbalimbali zijitokeza, hasa zinazotokana na mapungufu au utata katika miongozo ya biashara, viwango na ubora. Mnafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa cutting katika korosho. Sawa?
Kuna mazao mbele. Kwa hiyo sasa utakuta wakati mwingine kuna ile changamoto swala zima la ubora, lipi daraja la mazao. Kwa hiyo utakuta wakulima wakati mwingine kuna malalamiko huwa yanajitokeza. Hali hii imesababisha migogoro ikiwa ni pamoja na malalamiko kuhusu upungufu wa uzito hususan katika zao la korosho. Wakati mwingine korosho zinaenda katika maghala. Sasa kwa sababu ni changamoto la ubora, wakati wa kuzisafisha inawezekana mtu anaona kwamba kilo zimepungua, na hili ni kutokana na kwamba ni kiwango cha ubora. Sasa hili ni jambo ambalo lilijitokeza kama changamoto. Ili kutatua changamoto hii, ninaelekeza sasa taasisi husika ambayo ya viwango nchini, Shirika la Viwango Tanzania TBS, kushirikiana na Bodi ya Mazao, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala na Soko la Bidhaa ya TMX kufanya mapitio ya viwango na miongozo yote inayohusiana na biashara ya mazao kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala. Na hili ni matokeo maagizo yangu kwa sababu haya kwa taasisi hizo, sababu hizi ndio ziko katika mnyororo wa hii biashara. TBS, Bodi ya Mazao, Bodi ya Usimamizi wa Ghala pamoja na Soko la Bidhaa Tanzania kufanya mapitio ya viwango. Tukubaliane kwa pamoja katika msimu unaokuja, kipi sasa kiwango tunachokisema, ili mradi mkulima kuondoa mashaka kwa wakulima, wawe na confidence kuona kwamba mazao yao kama ubora tuliowekea basi au tuwaelekeze waweze kuhakikisha wanafuata viwango hivyo, na mwisho wa siku kuondoa malalamiko. Lengo ni kubaini mapungufu yaliyopo na kuyapatia suluhisho ya kudumu kabla ya mwisho ama msimu huu, na hasa kabla hatujaanza katika msimu ujao. Kwa hiyo maagizo yangu ni kwamba eneo hili lazima lifanyiwe kazi kwa lengo ni kwamba tuweze kuboresha eneo hili, tuweze kupata mafanikio makubwa. Eneo lingine ambalo ni changamoto ni elimu kuhusu mfumo wa stakabadhi ya ghala. Na hii naona kwamba imekuwa ni changamoto hasa uelewa kutokana na upanuzi wa mfumo wa stakabadhi ya ghala katika maeneo mapya imeongezeka ambao mazao yanauzwa kupitia mfumo huu. Bado kumekuwepo na changamoto ya uelewa mdogo miongoni mwa wadau katika baadhi ya maeneo. Ukosefu wa elimu ya kutosha umesababisha ucheleweshaji wa baadhi ya mazao katika mchakato na kuzua malalamiko ambayo yangeweza kuepukika endapo wadau wangepata uelewa sahihi kupitia utaratibu huu wa mfumo ambao unaoelezea hapa. Ili kukabiliana na changamoto hii, naelekeza Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala kuhakikisha kuwa inatenga bajeti ya kutosha ya kutoa elimu kwa wadau wa sekta mbalimbali na kuhakikisha mfumo unatekelezwa kwa ufanisi. Mkazo uwekwe katika utoaji wa mafunzo ya uhamasishaji kwa wakulima, wafanyabiashara, wasimamizi wa ghala na wadau wengine muhimu ili kuongeza uelewa na uboreshaji wa ushiriki katika mfumo huu. Ndugu wanahabari, tunaenda katika mwelekeo sasa wa mauzo 2025 2026. Hii ilikuwa ni taarifa jinsi gani sasa leo tumemaliza, tunatoa taarifa ya kukoma kwa msimu 2024 2025. Sasa tunaenda katika mfumo sasa msimu wa 2025 2026 kuendelea kuboresha mfumo wa stakabadhi ya ghala. Hili ndio malengo yetu makubwa, kwa kupanua utekelezaji wake katika maeneo mapya ili kuongeza tija kwa wakulima, wadau wa sekta ya kilimo. Kupitia Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala, juhudi za uhamasishaji matumizi ya mfumo huu zitaimarishwa sambamba na kutatua changamoto na kero zilizojitokeza wakati wa utekelezaji. Tumezungumza changamoto. Sasa katika mfumo huu ni kwamba tutaendelea kuimarisha maeneo haya na hasa kupanua maeneo ambayo sasa yalikuwa au hajafikiwa na mfumo huu, na hasa katika mikoa 7 niliyosema pale awali.